Naam, mtazamaji wa Johari Media, hapa niliposimama eneo hili kwa mara ya kwanza kabisa tunawaonyesha, ndipo ambapo shughuli kubwa hapa ndani ya Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma itafanyika. Ni uaskofisho wa Baba Mheshimiwa sana Padre Wilbrod Kibozi ambaye anatarajia kuwa Baba Askofu Msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Maandalizi kama unavyoona, ukiona tu rangi hii hapa unajua kabisa tayari mambo yameshaanza kuiva. Nisizungumze sana, lakini naomba nimkaribishe Baba Padre Job ambaye ni baba paroko wa parokia ya Kizota. Ni baba anayejenga basilika ya kwanza Tanzania. Yupo kwenye kamati na yeye yupo katika kitengo cha mazingira. Ndio maana tukaja hapa tukamwomba atuonyeshe mazingira ambayo ameaminiwa na baba askofu yamefikia wapi. Kwa kweli ni maajabu. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwanza kwa kweli hongera kwa niaba ya Wanadodoma, ya watu wanaotazama sasa hivi mazingira yanavyoonekana, nikuambie hongera.
Asante sana, asante sana.
Vijana wanasema umeupiga mwingi.
Ndiyo sasa kama nyinyi mnayoiona ndiyo kazi jinsi inayoendelea hapa. Sehemu hapa panaitwa podium, ndio kituo cha hija cha jimbo kuu letu la Dodoma hapa mjini. Kwa hiyo wote ambao waliopo hapa mjini ndio sasa wanapategemea hapa kuja na kuhiji. Lakini tuseme kwamba kidogo muda ilikuwa imekaa hivi bila kushughulika na mambo mengi, bila kuchangamka sana. Lakini naona kwamba sasa hiyo shughuli yenyewe ya uaskofisho imeleta kweli kweli maana kwa sehemu yenyewe ya podium au sehemu ya hija ambako sisi tunaweza kuona jinsi ilivyo hapa. Kuna watu kama 7,000 kama hivi wanaweza kukutanika hapa bila shida yoyote, na wanaweza kukaa na kushiriki katika ibada yoyote inayowekwa vizuri. Kwa hiyo sasa Baba Askofu amepanga kwamba bora kuliko ya sehemu ya kufinyanga finyanga finyanga, tutafute sehemu ambayo inaonekana na watu wengi wanaweza kushiriki mara moja. Ndipo yeye amechagua hapa podium. Lakini sasa podium ilikuwa hali yake kwa ubora wake tuseme imejengwa vizuri, lakini sasa ilikuwa inahitajika ukarabati wa kutosha ili patumike kwa ajili ya jambo kubwa sana ya uaskofisho ya Mheshimiwa Wilbrod Kibozi. Bila shaka tulipochukua hiyo kweli kweli mahali hapatakuwa kama sisi tunayoona.
Yeah, ni kweli. Na pengine hebu tudokezee kidogo siri ya mafanikio, sababu najua ni muda mchache. Kuna kipindi nilipita hapa palikuwa hapaonekani hivi, rangi zilikuwa ni tofauti na sasa hivi. Father, majukumu ya hapa na parokiani, kujenga basilika na huku, umewezaje kufanikisha hili jambo?
Hilo ni jambo ndogo tu. Sisi Tusiwe tunafikiria kwamba ni mambo makubwa.
Kwa kweli ni jambo dogo.
Kama wewe unaona kwamba unaweza kufanya kitu chochote wewe peke yako, ni kweli ni mzigo mkubwa.
Ni kweli.
Lakini kama una mikono mingi ya ushirikishano wa watu mbalimbali na kama marafiki, sio kwamba tunawatafuta watu mbalimbali wa mafundi, lakini kama marafiki, kama sisi tunaweza kushirikishana nao, mambo ni ya kawaida tu. Na sisi kama kuna moyo tunaweza kutenda chochote vile sisi tunaweza.
Okay.
Na sasa tunaona kwamba pamoja na hiyo mipango ya Mungu itimie, ndio sisi tunaona kwamba katika kila hatua sisi tunayosogea mbele tunaona kwamba mkono wa Mungu katika jambo hilo.
Na pengine kwa haraka haraka watu wanaweza kaona kuna mambo kama haya, kuna huku, kuna huku. Hii ndio jukwaa kuu linaitwa, kuna sehemu nyingine mtatenga au kuna kitu gani? Na mpaka kuna kroto kule, kuna kroto tena huku sehemu nyingine. Hebu tupe ramani kidogo ya hapa.
Kwa sababu hapa ni kituo cha hija, ni ramani yenyewe inaonyesha kwamba kuna vituo vya njia ya msalaba, na vile vile kuna sehemu ya kukaa mbele ya Yesu mwenyewe, mbele ya moyo mtakatifu ya Yesu, na wale ambao wanaopenda kukimbilia kwa Mama Bikira Maria kuna grota ya Mama Bikira Maria, na wengine ambao wanapenda kukaa na kutulia na kutafakari neno. Ndio sasa hapa penyewe pamejengwa vizuri ili Wanaweza kukaa na kama wana kikao wanataka kuzungumza, wanaweza kuweka viti na kuzungumza, lakini mahali patulivu sana, hakuna makelele wala nini. Kwa hiyo sasa wanaweza kushiriki vizuri na kusali, na hata kama vikao mbalimbali wanaweza kufanya, semina mbalimbali wanaweza kufanya.
Na hata kama ni mtu anaweza akaja na mapadi wao labda parokia fulani wanakuja kuhiji, wanaweza akatumia pia hapa kama sehemu ya kufanyia ibada, kwa sababu naona altari nzuri kubwa pale.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo sasa unaweza kusali misa, hata nani kama wanahitaji kulala, Baba Askofu amepanga vizuri hapa ili sisi tuweze wale ambao wanaokuja kuhiji au wale wanaokuja kufanya semina yao wanaweza kulala kule.
Kuna sehemu za kulala kabisa.
Ndio sasa imeshawekwa kama vyumba 18, 16 kama hivi. Kwa hiyo sasa wanaweza kulala na kushiriki kwa siku 2, 3, 4 kama hivi katika jambo hilo. Kwa hiyo sasa pameshawekwa vizuri. Ndio sisi tunaona kwamba mipango ya Baba Askofu Mkuu ndio sasa tunashiriki pamoja kwenye jambo hilo.
Haya, turudi sasa kwenye kamati yako ya mazingira. Mpaka sasa hivi kwa muonekano watu tufikirie kwamba wanaweza kusema imeshaisha, tunasubiri tukio la uaskofisho. Unadhani kuna vitu ambavyo bado hujavikamilisha au ndio uko tayari sasa kumkabidhi Baba Askofu kwamba baba, mazingira haya na kukabidhi yameshakamilika?
Bado kidogo kidogo, kama nyinyi mnaona upande wa hapa, mnaweza kuona kwamba ile ya kokota chippings tumeshaleta hapa. Imepaswa kusambaza hapa barabarani ili hata mvua ukinyesha tusipate shida. Tunajua kwamba hapa ni hata imewekwa udongo na nini ili watu watakapokanyaga wasipate shida, na vile vile wale wageni wakubwa wanaokuja pia waweze kujisikia raha kukaa pamoja nasi na kushiriki, na vile vile watu wote waone kwamba pale pamewekwa na pameshaandaliwa vizuri. Ndio maana sisi tumeona kwamba bila kuangalia gharama, sisi tumeona kwamba lazima tuweke vizuri. Iwapo sisi tunaona kwamba tunaweza kufanya kidogo vizuri zaidi, lakini katika pirika zetu za mfuko yenyewe tukiangalia sio pana sana kama sisi tunayotakiwa. Lakini sasa kwa kadiri ya uwezo wetu, bila shaka nyinyi mnaweza kuona jinsi inayopendeza. Tumefanya kadiri ya uwezo Mungu aliyotujalia, lakini tunaendelea kuboresha mpaka siku ile tutakuwa tayari tumeshaiweka. Bado haijafika muda wa kumkabidhi Baba Askofu enyewe, lakini sasa kidogo kidogo tukimaliza hayo, kuna ujenzi mbalimbali unatakiwa kufanyika, baada yake sisi tutamaliza. Basi nina uhakika kwamba sherehe itakuwa ya kweli kweli nzuri, inayopendeza.
Itafana, vijana wanasema.
Ndio.
Sasa tuna siku 7. Dominika ijayo tarehe 12 ndio uaskofisho. Pengine unatarajia kumkabidhi mazingira haya lini?
Itakuwa tayari Jumanne au Jumatano, maximum Jumatano. Ili ifikapo Alhamisi waweze kuanza kuleta mahema, viti, ili Ijumaa hapa maandalizi yote ikamilike. Jumamosi ni ya mambo ya kupamba tu.
Hapo utakuwa umeshanawa mikono kabisa kila kitu
Kila kitu tumeshaiweka. Tunaweka kila kitu na tunaiweka vizuri tu.
Kwenye kuvunja kamati baba uniite.
Bila shaka nitakuwa.
Nataka kuja kuangalia mazingira kwenye kuvunja kamati na mazingira inavunjwa-vunjwaje.
Hapo ndio sasa utaona hapo.
Bila shaka kule kwenye vituo kule naona kule viwanja safi ndio mahema takaa kule.
Ndio kule ndio mahema yatakaa kama mahema 60 ndio tulipanga.
Mahema 60.
Kwa sasa watu 5,000 walao tu wakae kwenye viti.
Watu 5,000 tena.
Lazima wakae washiriki. Kwa hiyo hata mmoja asisimame hapo. Wote wakae washiriki vizuri kwa furaha na raha.
Ndio lengo lenu.
Ndio lengo letu. Kwa hiyo
Okay. Basi mimi nadhani ni kushukuru kwa kukubali kuungana na sisi na kuja hapa. Tukupigia simu moja tu, baba, hebu njoo kwenye mazingira yako yamebadilika, umekuja kutuonyesha mazingira. Tunashukuru sana. Pengine kama una kitu cha kuambia watu wanaokuja kutumia haya mazingira, wameyakuta yanapendeza, yanang'aa, mazuri sana. Una chochote cha kuambia kuhusu mazingira? Na kila siku kwenye mahubiri baba tunasikia maaskofu, mapadi mnahubiri kuhusu utunzaji wa mazingira. Na nimesikia ni fundi rangi mzuri sana.
Asante. Sasa tunajua kwamba tulipakuta hapa ni kidogo pabaya. Tuseme kwamba hakuna utunzaji kama sisi tunayotakiwa kama kituo cha hija. Lakini sasa hapa sasa hivi panapendeza. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mwanajimbo kwa kuweka mahali petu safi na vizuri.
Kwa hiyo tutumie nafasi mbalimbali kama semina, amisa au chochote vile. Hata kama nyinyi vijana mnaweza kufika na kufanya shughuli zenu hapa, na vile vile kila parokia inaweza kutafuta namna moja au nyingine kwa kuwashirikisha vijana ili tuweze kufyeka hapa na kuweka mazingira yetu vizuri safi. Ni wajibu wetu kulinda na kuweka mazingira yetu safi na vizuri. Mimi na uhakika kwamba mambo yetu yataendelea vizuri tukiwa tukishiriki pamoja.
Na safari ya kutoka barabarani pale kituo cha Upendo kufika hapa kuna barabara.
Ndiyo.
Tunajua nyie kama kanisa mnatunza mazingira kwa namna hii, panapendeza katika sehemu yenu, lakini pia serikali na pia na sehemu yao ambayo ni barabara, kitu kama hicho. Pengine una wito gani kwa serikali kuhusu barabara ya kutoka pale Upendo kufika hapa podium hapo kwenye kituo cha hija?
Asante. Tayari hiyo ni swali kweli kweli inanigusa. Ni kweli hapa sisi tumeshapaandaa vizuri, lakini lile njia yenyewe tayari tulishaomba kwa serikali waweze kututengenezea sisi, na uhakika kwamba watafanya, lakini walituahidi kwamba kabla tarehe 2 watamaliza, lakini bado hawajaanza. Kwa hiyo wiki hii sisi tunayo kuanzia ya kesho, bila shaka tutaenda moja kwa moja kwao ili sisi tuzungumze nao kwamba tunaweza kufanya nini kwenye jambo hilo Kushirikiana nao, labda kama wanahitaji kuchangia chochote, labda hivyo.
katika kushirikiana nao.
Lakini sasa bila shaka tutaiweka vizuri ili mkuu atakapokuja aikute kwamba mambo yote safi na salama.
Lakini natamani ifanywe ukarabati.
Bila shaka tunaitamani, lakini sasa kama nani serikali ingetusaidia tungefurahi sana. Nadhani kwamba wao wanaposikia hayo bila shaka watachukua hatua yake ya kufanya. Asante.
Basilika imefikia wapi? Tudokeze kidogo basilika, kuhusu basilika.
Basilika kama sisi tunayojua, sisi tunaendelea kujenga, imeshapanda hiyo ghorofa la kwanza. Jumla sasa kadiri sisi tunayoendelea, bila shaka mnajua kwamba ni basilika si mchezo. Kanisa ambalo niseme kwamba kwa kawaida hatujawahi kuzoea na kanisa la kibasilika, wala inawezekana 70% hawajawahi kuona hata basilika.
Basi utuite siku moja tuje tuangalie.
Sasa nani itakuwa njema sisi tukifika kule penyewe ndio naweza kuwaelezea vizuri kwamba kuna kitu gani kinachoendelea. Ni kidogo kazi ngumu.
Basi baba, nikushukuru sana na nikutakia majukumu mema na maandalizi mema ya kumalizia hapa. Jamani, kuhusu basilika hapa nilikudokezea, tutakuja kuonyesha basilika ya kwanza Tanzania siku nyingine. Mimi naitwa Nani Mwacha na karibu sana kwenye maandalizi haya. Kama una chochote, karibu sana, dondosha comment yako hapo, mimi nitaisoma. Naitwa Leonard Mwacha, nyuma ya kamera Sister Scholastica Tesha kutoka Jimbo Katoliki la Dodoma, St. Gemma Sisters, Baba Jobu kutoka parokia ya Kizota. Asanteni sana.
Asante sana.